Majina yangu mimi naitwa Daniel Eliuta Mwangili, na bila kuathiri itifaki natambua uwepo wa baba paroko pamoja na mheshimiwa diwani, ndugu mgeni maalum na viongozi wengine mlioko hapa. Mimi ni mzaliwa wa Kilambo hapo Tumbele kidogo, maarufu Igula, hapo ndio kwetu. Niseme tu mna diwani mzuri sana, mzee wetu mzee Kindole. Yeye nimemfahamu kwa muda sasa, ni mtu anayeingilika, ni mtu anayezungumzika. Una jambo lolote ukikaa naye ukazungumza naye anakusikia, na kama liko ndani ya uwezo wake analitatua, na kama haliko anakuelekeza mahali pa kupata msaada. Mungu akubariki sana mheshimiwa diwani, na mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu akuinue zaidi na zaidi na zaidi. Pengine siku moja uwe mbunge wetu wa jimbo la Kalenga, na inawezekana, inawezekana kabisa, si ndio jamani? Inawezekana, haiwezekani? Kwa hiyo bwana, kama isemavyo Biblia, watangulize wengine na mimi nakutanguliza duniani. Ndugu zangu, mimi nilipopata mwaliko huu nikasema lazima nifike kwa sababu kubwa moja, sababu ya kihistoria iliyopo kati yangu kwa maana ya ukoo pamoja na eneo hili la Tagamenda, Nyabula na maeneo mengine jirani. Marehemu baba yangu mkubwa mzee Gaudenzio Mgili amekuwa katekista wa muda mrefu sana wa eneo hili la Nyabula. Nadhani baadhi na watu wa muda mrefu kidogo watakuwa wanamfahamu. Lakini pia katika mababa zangu, yeye peke yake ndio alipata fursa ya kwenda shuleni wakati ule mara baada ya vita, no, kabla ya vita ya pili ya dunia, na alisomeshwa na misheni. Kwa hiyo kanisa la Roman ni kanisa ambalo naliheshimu sana kwa sababu lilisaidia kumulika mwanga wa elimu kwenye ukoo wetu kupitia mzee Gaudenzio Ngili. Na alipopata elimu mpaka darasa la 4 akatumiwa na mission kuwa mwalimu wa kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kubwa ninaliheshimu sana kanisa Katoliki kwa mchango mkubwa ambao imelitoa katika ukoo wetu, na nasema Mungu awabariki sana kanisa Katoliki. Lakini ndugu zangu, kanisa Katoliki ni moja kati ya kanisa la muhimu sana. Nilikuwa najaribu kufuatilia neno Katoliki tafsiri yake, nikagundua Kiyunani Katoliki maana yake universal, ya watu wote. Si ndio? Leo mpaka kusia nikachapia hapa. Ni ya watu wote, si ndio? Kwa hiyo kanisa hili ni kanisa la watu wote na limekuwa mfano katika kusimamia maadili yetu kama Watanzania, limekuwa mfano wa kusimamia maadili duniani kote. Ukitaja kanisa linalosimamia maadili duniani, huwezi kuacha kutaja kanisa Katoliki. Na katika wajibu wa kanisa, unajua kuna wajibu wa kanisa. Kanisa lina wajibu kubwa nne kama ilivyo jamii. Wajibu wa kwanza wa kanisa ni kumwabudu Mungu. Kanisa lipo kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na linamwabudu Mungu kupitia nini? Kupitia mambo mengi ikiwemo uimbaji. Hiki mnachokifanya mnatimiza wajibu mkubwa wa kanisa, na ninawapongeza sana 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 kwa hili mnalofanya. Jambo la pili, wajibu wa kanisa kiulimwengu ni kufikia ulimwengu kupitia matendo ya ukarimu, kupitia shughuli mbalimbali za kijamii na kadhalika. Lakini wajibu wa tatu ni kuhudumiana. Kanisa lina wajibu wa kuhudumiana, na nimeona kwenye risala yenu ambayo imesoma hapo ya kwamba mmeanzisha mfuko wa kuhudumiana. Wanapokuwa wenzenu wana shida, mnawasaidia.
Wanapokuwa wana raha, mnafurahi nao pamoja. Kwa kweli, kwa hiyo mnahitaji pongezi, kwa sababu huo ndio wajibu wa kanisa. Na wa mwisho, wajibu wa mwisho wa kanisa ni kutunza viwango vya maadili duniani. Na nimesema kanisa la Roma limekuwa mstari wa mbele wa kutunza viwango vya maadili duniani. Kwa hiyo hiki mnachokifanya hapa ni mazoezi ya kule mbinguni mtakavyofanya. Hakutakuwa na kazi nyingine yoyote zaidi ya kuimba na kusifu pamoja na malaika na kumwabudu Mungu aliyoko mbinguni. Kwa hiyo nawapongeza sana sana kwa hiki mnachokifanya. Lakini pia ukiona kwaya imependeza, wameimba vizuri, kuna watu huwa hawataji sana, wanaitwa walimu. Walimu wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha ya kwamba kwaya inaonekana kwa muonekano watu wanaopenda. Kwa hiyo nimpongeze pia mwalimu wenu kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ni ndugu yangu pale, hebu simama tena rafiki yangu. Jamani, tumpigie makofi mwalimu. Nilikuwa naona vile wanavyoonyesha kwa ustadi na kuimba kwa ustadi, na kwa moja ikanivutia, ilikuwa inashtua hii ya Ifunda. Aisee, imenifurahisha sana nyi watu. Mungu awabariki sana. Hiyo yote ni kazi za walimu. Kwa hiyo walimu wanahitaji pongezi kubwa sana. Na ndugu yangu, tukitoka hapa tuonane bwana, nikubariki kidogo kwa hiki ulichokifanya. Asante sana. Ndugu zangu, nimesema nisiongee mambo mengi, si ndio? Niongee jambo la mwisho kwa hotuba ya jumla, alafu nimalizie na kujibu risala. Jambo ninalotaka kusema ameligusia Mheshimiwa Diwani. Tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo ni mwisho wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu katika mitaa yetu. Na tukishamaliza hapa tarehe 27 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuchagua wenyeviti wa serikali za mitaa. Tunafahamu ya kwamba uongozi mtu hupewa na Mungu, lakini kwa kweli ni wajibu wa mtu mwananchi kuhakikisha ya kwamba anaenda kufuata hatua zote za kumpata kiongozi ambaye huyo kiongozi tunaamini mtu hupewa na Mungu. Yaani Mungu humpa mtu uongozi. Sasa kama wananchi tusipojitokeza kushiriki mchakato ya kupata kiongozi bora na kupata kiongozi anayehitajika na jamii, anatoka kutoka wapi? Kutoka mbinguni? Haiwezekani. Anatoka kwenye jamii yetu, si ndio? Kama ni mbaya anatoka kwetu, kama ni mzuri anatoka kwetu. Tuna wajibu wa kuhakikisha ya kwamba tunashiriki michakato yote ya kupata kiongozi bora. Sasa kama umejiandikisha, basi ujiandae kusikiliza sera za watakaojitokeza kugombea, ili tarehe 27 mwezi wa 11 ukachague kiongozi ambaye utavutiwa na sera zake. Lakini pia kama alivyosema diwani, tusisahau kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana tangu aingie madarakani, na jambo kubwa ambalo amelifanya, mimi ninalompongeza kibinafsi, ni kusimama kidete na kukemea maadili mabaya ambayo yanataka kujipenyeza kwenye taifa letu, lakini pia kuhakikisha ya kwamba miradi ya maendeleo inasimamiwa na kutekelezwa kama ilivyopangwa. Jamani, hakuna kazi kubwa iliyofanyika au inayofanywa barani Afrika unaolinganisha na serikali ya Tanzania. Na mimi nawapongeza marais wote tangu Nyerere mpaka Samia, wamefanya kazi kubwa sana inayohitaji kupongezwa. Kwa hiyo niwaombe, popote tunapokuwa, tuwe mabalozi wema wa kuizungumzia vyema serikali yetu na kuzungumzia vyema taifa letu la Tanzania, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kujivunia, hatuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa hapa hapa Tanzania. Tanzania ndiyo mama yetu, Tanzania ndiyo baba yetu. Tukiiponda na kuitukana, Tutaenda wapi? Kwa hiyo niwaombe tuwe mabalozi wazuri wa kulizungumzia vyema taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nimesikia risala ya ndugu zetu na nilikuwa naongea na sekretari wangu hapa nikasema risala hii imeandikwa kisomi kweli kweli, kwa sababu wao kwenye changamoto wameweka mambo ambayo kwa kweli wanahitaji msaada, lakini kwenye malengo, wengine malengo ndio wanayofanya kuwa changamoto, ila hawa wamegeuza malengo changamoto kuwa fursa, wakaziita nini? Malengo. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa utaalamu huo mliofanya wa kuandika risala hii ambayo imesoma, na kwa sababu hiyo mmeona kuna vitu vingi, na kwa kweli hatuwezi kutekeleza vyote. Unapokuwa mgeni rasmi unaangalia pale ambapo wanasema jikune nini, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, niliambiwa ninunue soda, sijui ni kwa ajili ya kulipia nini hii flash ile wakaniruka ile tutatoa sasa hivi 100,000 hapa, ile ambayo niliruka pale tutatoa 100,000. Lakini kwenye ile risala wamesema wanataka kununua pikipiki na bajaji. Sasa nikasikilizia, maana risala ndio nimeisikia hapa. Kwa bahati mbaya pia sikuipata mapema, pengine ningeipata mapema tungejiandaa vizuri zaidi. Nikawa mnongoneza hapa, nikamwambia dereva wangu tunaiacha gari hapa hapa, maana ukisikia boda boda wanasema bajaji, kinachofuata nini? Gari. Sasa mgeni rasmi wanarudi mjini kwa mguu. Lakini mimi nitakachokifanya nitachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya pikipiki pale, kwa ajili ya pikipiki. Kwa hiyo najua tuna wadau wengine wengi, na mniruhusu mimi hapa kwetu Kilambo nafungua ofisi ambayo itakuwepo kuanzia mwezi ujao huu wa 11, na hawa makatibu wangu wote wanakaa Iringa hapa. Kwa hiyo mna jambo lolote wagongeeni hodi pale, tunafungua hapo. Mimi ni mwanasiasa, lakini nimejipambanua kuwa mwanasiasa wa tofauti, kwa sababu kwanza namuogopa Mungu. Biblia inasema kwenye Mhubiri nadhani 4:5 inasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuondoa, maana yeye hawi radhi na wapumbavu. Sasa mimi naogopa kuwa mpumbavu. Kwa hiyo tutafanya mapema sana, na katibu wangu yuko hapa. Mna jambo lolote la kwaya mnaenda hapo mnawaona. Mna jambo lolote lile kikanisa, wao watawasiliana, mimi tutafanya kadiri ya Mungu atakavyotuwezesha. Lakini pia tutashirikiana na wadau wengine. Nimeona kuna swala la sare, tutaongea na wadau wengine, tutafanya. Baba paroko na mwalimu mtusaidie kujua kala yenu ya mwaka mnaoitaka na idadi ya wanakwaya, alafu tutakachokifanya tutawashonea sare, tutawashonea sare nyingine, na hiyo liko ndani ya uwezo wangu, kwa sababu Dodoma tuna kiwanda cha ushonaji wa suti ninazovaa. Bwana, mimi niuze uze kidogo nitangaze soko. Hebu naomba hilo begi bwana. Ukipata fursa na wewe itumie vizuri, si ndio? Tunashona mabegi haya yanashonwa kiwandani kwetu. Suti hii kwa baba paroko, na wewe suti njoo tukushonee bwana. Kwa hiyo Steve, utakachokifanya kesho ikiwezekana uratibu nao vizuri, kama ni kesho kesho kutwa, fundi aje awapime nguo. Na nimeona wanaume watatu, msije mkachomeka wanaume wengine. Wanaume wana changamoto sana ya kujiunga na uimbaji, lakini tutafanya hivyo kuanzia kesho au kesho kutwa, fundi aje awapime na color of the year mseme, alafu tuwashonee. Naamini mtaniombea, naamini mtaniombea na Mungu atanibariki. Si ndio? Mungu atanibariki. Najua mwakani na kuendelea nitakuja kusema nataka nini.
Na nyinyi hamtoiacha, si ndio?